Asante sana. Kwa majina naitwa David Gikaria, nami ni mjumbe wa Nakuru Town East Constituency ambaye nimechaguliwa kwa mara tatu. Lakini siku ya jana ilikuwa ni siku ambaye ilikuwa ni siku mbaya zaidi, siku ya hofu, siku ambaye hatukutarajia wageni ambaye walitembea hapa Nakuru County kwa maneno yao ya kisiasa kuja kueneza ama kuomba kura ama kueleza sera zao hapa kwetu, ambaye ni chama cha DCP wakiongozwa na mkubwa wao Rigathi Gachagua ambaye alitembea jana Nakuru County kutoka Mai Mahiu akamalizia hapa kwangu Nakuru Town East, na siku ya leo nasikia ameelekea upande wa Njoro na Molo na kwingineko. Niseme tu wakati iliposemekana ya kwamba chama cha DCP kinakuja kuzuru na kueneza mambo yao hapa Nakuru County, ninakumbuka nilikuwa mmoja wa wale ambaye tulimkaribisha hapa Nakuru na tukamwambia aje awe huru kufanya siasa zake katika mji wetu na kaunti yetu ya Nakuru. Na mimi nilikuwa mstari wa mbele kuhimiza amani, kuhimiza mambo ambaye tusikuje kuchochea watu ya Nakuru kwa mambo ya kikabila. Na unajua Nakuru tangu 1992 imekumbwa na maneno ya vita ya kikabila kila baada ya uchaguzi. Lakini kutokana na ushirikiano wake Mheshimiwa Rais wetu William Samoei Ruto na ndugu yetu Bwana Uhuru Kenyatta, in 2013 elections ilifanyika na hakuna vita ilitokea, hakuna hata tone ya damu ilimwagika kwa sababu ya uchaguzi. Ilifanyika hivyo pia in 2017, na wakati Uhuru alipoenda kinyume na kumsaidia na wakaenda kwenye alienda wakapigana na William Samoei Ruto, bado in 2022 hakuna vita ama tone ya damu ambayo ilimwagika kwa sababu ya uchaguzi. Na sisi hapa Nakuru tunahimiza amani, tunahimiza watu kukuja hapa na wasitoe cheche za ukabila, wasieneze uvumi, kwa sababu Nakuru iko na makabila yote. So ni majukumu ya viongozi wanapokuja hapa kwetu Nakuru, tunawaomba tafuteni sara, tafuteni kitu ambaye mtakuja kuambia wakazi wa hapa Nakuru bila kuchochea watu, hasa hasa kwa sababu ya misingi ya kikabila. Lakini hapo jana mimi nilishikwa na mshangao ambaye huyu Rigathi Gachagua na chama chake cha DCP ambaye wameeneza hii mkutano kwa mwezi mzima, na sisi hatuna problem na hatuna shida, lakini wamekuwa wakihype hiyo maneno, kutakuwa mgeni atakuja mashuhuri, tokeni kwa wingi na mambo mengine lakini nilishangaa kwa kweli ile kitu walikuja baadaye nilipoangalia hizo kanda zake kutoka Mai Mahiu mpaka alipofika hapa Nakuru, hakuna kitu ambaye aliongea, hakuna sera ambaye alipatia watu, hakuna vision ambaye alitoa, hakuna mwelekeo ambaye alisema watu ya kaunti ya Nakuru watakuja kufaidika na nini akiwa yeye ni rais. Ile tulisikia haikuwa kitu ingine isipokuwa ni maneno ya matusi, character assassination, kueneza falsehood na uongo mtupu katika watu ambaye wamechaguliwa katika kaunti ya Nakuru. Alianza na rais akisema yeye ni mwizi, yeye ni muuaji, yeye ni nini. Akaja kwa gavana pamoja na bwana yake ya kwamba wamepora sijui mali ya wapi, ati na wanafanyaga mambo sijui mambo magani. Na tunasema kama ako na evidence ambaye ako na hii vitu yote, zile idara za serikali, there are those institutions which have been given that responsibility. Hapo ndio anafaa kupeleka hiyo maneno, aweze kusema Gikaria alifanya, rais alifanya, gavana amefanya na wale wengine. Lakini hakuna sera alilete, hakuna mwelekeo alilete, hakuna maendeleo, matamshi ya maendeleo ambaye alileta. Ilikuwa yote ni Kasongo must go, one term, Ni wezi, ni wauaji na mambo mengine. Na hiyo kitu imenifanya mimi niseme wewe Rigathi Gachagua, wewe ni Mkenya wa kawaida. Kama mimi huwa nafanya makosa na ninafikishwa kotini, either iwe ni mambo ya criminal ama iwe ni mambo ya civil, ni lazima wewe Gachagua ujue you are not above the law. Ya within kila saa unatukumbusha katiba na sheria za nchi. Je, wewe uko juu ya hiyo katiba na sheria za nchi? Ni majukumu yako uchukue nafasi hiyo kujua pia wewe uko chini ya katiba yetu na uko chini ya sheria za nchi ya Kenya. Na ndio mimi nikasema nichukue nafasi hii. Nikaenda kwa wakili jana. Ulipokuja hapa Nakuru kwetu hapa, ukaanza pale Barnabas, ukaenda pale Free Area, ukarudi ukamalizia pale Pincam ama mahali tunaita Kanu House. And you didn't have anything isipokuwa matusi, kelele na kuchochea watu kwa misingi ambaye haifai. Mimi sijali ukisema niende nisiende, hiyo ni majukumu yako na ni haki yako. Watu ya Nakuru County wataamua. Mimi sijali ukisema one term, kwa sababu hiyo ni slogan yako. Watu ya Nakuru County watafanya uamuzi wao when that time comes, in August 10th, 2027. Mnashinda mkitukumbusha hiyo tarehe, ni kama sisi hatusomi sheria. Tunajua hiyo tarehe vizuri sana. Tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao kutakuwa na uchaguzi, na uchaguzi kama vile rais ameelekezea kuwaambia ya kwamba uchaguzi wa Kenya utafanyika wa amani, wa haki, ukweli na kitu ambaye can be verifiable, accountable na kila kitu ambaye na nasema hata Ol Kalou was a blessing in disguise. Sasa IEBC has been exonerated kabisa ya kwamba IEBC can be able to conduct a credible, accountable, free and fair election, na ilifanyika. So tunawaambia tungojee hiyo August tarehe 10 mwezi wa August mwaka ujao, twende tufanye uchaguzi. Muache IEBC ifanye kazi yao na sisi tutafute kura. Yule atakayetangazwa mshindi tutampatia. Na mimi nimeita hii maneno leo nikuje niongee na niseme ya kwamba mimi nimeenda kwa mawakili wangu ambaye ni Kipkoech Keter and Associate Advocates, na nikawaambia jana pale Barnabas, pale Free Area na pale Pincam, huyu Rigathi Gachagua ambaye ni Mkenya wa kawaida kama mimi, alitoa matamshi ambaye kulingana na mimi ninafikiria inadunisha mimi kama kiongozi, inaeneza uongo, na si uongo peke yake, ni matamshi ambaye alitoa ambaye ilikuwa ni ya kughadhabisha zaidi. Mimi ni kiongozi, mimi ni baba, mimi naenda kanisani, mimi ni mtu ya familia. Yale mambo ambaye aliongea kwa kifupi ni mambo ambaye ni lazima nimwambie, ambaye tayari nishamtumia katika a demand notice ya wewe kutoa yale matamshi ambaye aliongea hapo jana kwa kuniita mimi ni muuaji, ya kwamba wakati tulipoenda Ol Kalou na tulikubali, tulishindwa na tukakubali matokeo vile ilivyotokea, lakini kuja kuambia Kenya, na si Kenya peke, si Nakuru County, Kenya nzima na ulimwengu yote, ambaye I'm a leader, I will be going to some place, pengine Marekani, nitaenda Uingereza katika majukumu yangu ya kibiashara ama ya kutumwa na bunge. Wale watu wakiona David Gikaria alafu wakumbuke matamshi ambaye wewe ulitoa ya kusema mimi ni muuaji, na niiwache namna hiyo bila wewe kuja kutoa to be able to give evidence or for you to be able to expound on, then if I'm a murderer, kwa sababu hivyo ndio umesema ya kwamba mimi ni muuaji, then ni lazima uende utoe, either utoe hiyo matamshi ambayo ulisema, la si hivyo mambo ni mawili. Tayari naenda kuandikisha OB for purposes of the criminal nature ya defamation and character assassination. Pili, mimi nimeagiza mawakili wangu wachukue hatua ya civil case kama hautafanya vile ninakuelekezea kufanya katika hii barua ambayo imeandikwa na wakili wangu, na nitaisoma kwa kifupi ya kwamba jana mimi nakuelekezea katika matamshi yako on the content of the statement spoken, uttered at your DCP public rally in Free Area, Barnabas and Kanu House in Nakuru, Nakuru Town East constituency, Nakuru County, and later posted in your social media platform and circulated in mainstream media. I draw my attention to your speech made and later published in your social media Facebook page on the 14th August 2026, wherein you uttered and posted, published and caused to be published a series of malicious, false and defamatory comments about me on the aforementioned public gathering and platforms, that the defamatory statements which form my complaint as follows. Yesterday, these are the words that you uttered. Gikaria aende asiende, ni msaliti si msaliti. Huyu Gikaria mtu ya hapa alikuja Ol Kalou akaleta wakora wakaua watu wawili, akashika akina mama kwa nguvu. Wewe Gikaria uko uliua Ol Kalou. Gikaria aende asiende, ni muuaji si muuaji, ni msaliti si msaliti. Wangapi wanasema Gikaria aende? Hiyo ndio matamshi ambaye mimi ninachukulia kwa uzito sana, na ndio ninaelekea kusoma taarifa yangu ya kwamba this I avert that the said speech and publication are highly defamatory, false material aspects which is clear that were articulated to unrestrained malice and hatred towards me notwithstanding the following. One, that the speech was made at a public rally with a massive crowd from all walks of life and later published within a widely circulated on your Facebook page as a public figure with substantial following, as such a platform with national and international base and audience covering many countries. Anyone hearing the speech, the post and publications would take it as an established fact that I was involved in heinous and outrageous act, including murder of some citizen in Ol Kalou, as well as rape of women. Two, in fact, in your speech and post regarding me, you discussed my character, maligned both within Nakuru County, across the country, and worldwide. You uttered, then posted, and published or caused to publish the defamatory information, knowing the same to be false and failing to establish truthfulness of the information depicted in the said publication. Four, you also uttered, then published or caused to publish the defamatory information and caused reputational harm or infringed in my privacy rights, yet the said speech implies something about my character as an evil leader. And five, that you failed to take due diligence to verify the said defamatory content linked to me before causing the said speech and publication devoid of any tangible proof. As such, I I have said that the defamatory information in the said speech and post in reference to my alleged character was communicated to yourself, to third parties, as much a manner that conveyed defamatory imputation about myself as a murderer. Kwa hivyo nitaendelea kusema, more importantly, the speech and publication were made with very deliberate scandalous by speaking and putting the publication at a time when I intend to run for Nakuru senatorial position. Equally, as a member of parliament, a position that I have held for 3 terms, a former mayor in Nakuru municipality and a councillor of Lakeview Ward, and currently chairing the Committee on Energy of the National Assembly, and as a leader, educated, respected, professional, and a family person. I have spent years building my positive reputation, and your various attempts to spread defamatory material about myself have caused serious and irreparable injury to my leadership aspiration and professional reputation, not to mention to the immense distress and mental anguish that you have made me suffer. Nitaendelea kusema ya kwamba it is clear that in your publication was meant to slander and tarnish the outstanding and reliability of me as a leader, professional of all detriment, and my character. I also want to say that I am now demanding the following from you: that I give strict instruction to demand from you, which I hereby do as follows. 1, to immediately give your written admission of liability regarding this injurious speech and publication. 2, you pull down the said post and publication, making reference to me being part of the said allegations posted in your Facebook platform and all other forums. 3, to publish an appropriate apology, clarification of the said speech and publication with reference to me not being a murderer involved in heinous act as portrayed in your speech, post and publication in Facebook platform, to run not less than 48 hours, whose content I must give a prior approval in a prominent manner in my satisfaction. 4, you publish an appropriate, full and unqualified apology, retraction and clarification of the said speech and publication, and with reference to me being a murderer involved in heinous act as portrayed in your publication in two newspapers of nationwide circulation, that is the national newspaper and the Standard newspaper, to run for not less than 48 hours, whose content I must also have a prior approval in a prominent manner in my satisfaction. 5, you immediately, without any further warning, cease and desist from uttering, posting, or publishing further defamatory, inaccurate, and misleading statement and publication against me and my reputation as a leader and politician without my prior written consent. And lastly, you immediately undertake In writing not to utter or publish any further inaccurate or misleading information concerning me, my image, and my reputation as a professional at all cost. I want to also say that I have instructed my legal team to commence any legal action to protect me and my reputation, my image and brand as a leader who I am a decorated politician and professional, in the event that if you fail to act upon in the manner set out herein and within 72 hours, and here again I repeat, within 72 hours from the date of receipt of this letter, further legal action will be taken, be it through the civil suit or through the criminal proceedings. Thank you very much.